I'm telling you, then Ruto is finished. Ruto kwisha. If it is true that it is police officers who are sabotaging William Ruto from inside, I want to tell you guys, I want to be very open, factual. Hii story hata msishinde mkiongea kama Ruto nini, ama kuna future, ama kuna mwelekeo. Story hata ya mambo ya 82 term ama 10 bila break itakuwa imefungwa hapa. If it is police officers who are sabotaging William Ruto from inside, eti ndio wameua huyo kijana Albert, ndio William Ruto awekelewe ama serikali ya Ruto iwe accountable for this, then story ya Ruto in this country kwisha. Because it is trending and I'm hearing this story from inside government. Watu wako ndani ya serikali ya Ruto ndio wameanza kusema eti ni police who are sabotaging William Ruto's government. Kama imefika hapo, yani unajua police officers are part of government. And if they are the people sabotaging the same government where Ruto is the commander-in-chief of the armed forces, there is a very, very serious problem. Hata sasa ningeshauri watu wa upinzani msing'ang'ane sana, because it tells me that already police have taken position. It tells me already police are not with Ruto. If they are killing people, ndio blame ingie kwa Ruto. If police officers are killing people so that the blame can be onto this government, then politically, I'm saying politically, Ruto is done. Kwisha, ye kwisha. Na mimi siwekelei mtu, lakini from where I sit, the death, because there's some things here I want to understand properly. How can Raila Odinga preside the killing of their son? Raila Odinga. Ni maswali yenye nataka kuangalia kiundani. Kijana amekufa ni jina Albert Ochieng. Albert Ochieng ni Mchaka Mjaluo. Raila Odinga ako kwa broad-based government. He seated there. Huyu kijana akiuawa, someone must be sabotaging this handshake, and it must be police officers. Wakenya mnanisikia? Someone somewhere, police officers are sabotaging this handshake. I can tell you for free. Kaeni na akili ya kuangalia vitu in a further, in details, you'll understand this message clear. There are people in government, people, more especially the police officers, who are sabotaging this government from inside. That is the truth of the matter. Secondly, and the most important, William Ruto was in Luo Nyanza. Alikuwa pale Luo Nyanza. You know that, you are aware. He was received very well in Luo Nyanza. Haiwezekani after 1 week, is it a week or 3 days? 1 week actually. Eti kijana in the name of Luo, from the community of Luos. Kuna watu hapa wameongea maneno mingi hapa nje, maneno mingi kumhusu William Ruto. Hiyo Twitter peke yake cannot be a big deal. Police are sabotaging William Ruto. Kama imefika hapo, unajua polisi si walimu, polisi si madaktari, polisi ndio Ruto anategemea. Na kama wao ndio wameua huyo kijana, ndio blame iingie kwa hii serikali. I can tell you, hata wenye wanasiasa mkae kando kidogo. Hawa peke yao watamaliza Ruto. It's important as such a thing iki happen, take time kuichambua kidogo.
How can Raila Odinga preside in the broad-based government the killing of their children? Sidhani kama that thing is so that practical. It breaking news Kenya mzima. Albert is it Ajieng? Ojieng. Hey, how can this be? Can we think beyond this, Kenyans? Before even we come to the political line, there is enemy Odhiambo, ni Odhiambo, thank you. Albert Odhiambo. How is it possible Raila Odinga in the same government, someone ameenda ahead, huyu kijana ameuawa kwa mikono ya polisi pale Central Police Station, na imesemekana aliwekwa peke yake, kumaanisha ukweli ni kuuawa. Kama ni kuuawa, ameuawa, mwenye amemuua ni polisi, lakini blame unaona inakimbia kwa William Ruto. Police are sabotaging William Ruto. When I look at it politically, it means police are suffering in the hands of William Ruto. Policemen are suffering in the hands of William Ruto. The only communication they can do is kill people and blame it on this government. Kill people, let Ruto be blamed. That is what is happening here. Unajua walimu wanaweza goma, kumbuka hiyo, walimu wanaweza goma to sabotage government. Madaktari wanaweza goma to sabotage this government. Polisi hawawezi goma. What they'll do, they'll sabotage this by killing. Unajua mpaka sasa Ruto anaweza uliza ni nini inaendelea Kenya hii na mimi siwezi elewa. When I told you, William Ruto, you have enemies in government. Wengine wako outside government. He took it and Ruto, wewe hakuna kitu unaelewa. Hakuna kitu unajua. Nini? Sasa watu ndio hawa wanakufa. Hata Ruto mwenyewe anashindwa. Makosa gani huyo kijana Ochieng amefanya? Kuna watu hapa wanatusi Ruto zaidi ya Ochieng, nini Odhiambo. Kuna watu wameongea maneno ya Ruto mabaya zaidi ya Odhiambo, zaidi ya Albert. Ile Twitter moja ameweka pale, that is a small thing. It's not possible. It's not possible eti makosa huyu kijana amefanya can take him to the grave. Not possible. Not practical. Hii biashara iko hapa ni askari wako kwa system ya William Ruto are finishing William Ruto from inside. That is the truth. Tunapatana wa Kenya, are we together? Najua nimechukua muda sana kabla ni comment kuhusu hiyo kifo. Kwanza kwa yule mzee mtoto wake amekufa, poleni sana. Baba, poleni sana.
Baba Albert.
Baba ya Albert, poleni sana. Albert angechukuliwa venye amechukuliwa for political communication. Very.